Mhm, sawa. Sasa jana tulikuwa tunazungumzia namna jinsi ya kuzisoma news na kuzielewa news ambazo ndo hizi hapa tulisema kwamba zinatolewa na platform nyingi tu, na platform nyingi za news, lakini tutatumia kwa mafunzo, tutatumia hii hapa Forex Factory ambayo inatupa news mbalimbali. Sasa kitu kikubwa hapa ndo kama nilivyokuwa najaribu kutafsiria jana kwamba news zenyewe ndo hizi unazoziona hizi ndo event zenyewe za kiuchumi. Yaani hapa hizi ni zote za kiuchumi zinahusiana na uchumi na ni hizi zote za dunia nzima, kila nchi ina event yake na tarehe zake. Kwa hiyo kuisoma ndo kama nilivyokuwa nakwambia. Sasa unaanza huku mwanzo kabisa, unaangalia tarehe. Tarehe ya leo ni tarehe 6 Machi, muda unakuja kwenye muda, afu muda bado sija fix kuweka nisome saa. Sasa hivi ni saa 6 na dakika 7. Saa sita na yeah, of course muda upo sahihi kwa sababu hapa news ambayo bado ni hapa ya saa 6 na nusu ndo tunaisubiri. Sawa. Sasa hii ilikuwa saa 9 usiku, hizi zilikuwa saa 9 usiku, saa 12 asubuhi, saa 3 asubuhi, tunaisubiri hii hapa ya saa 6. Kwa hiyo kuna tarehe mwanzoni kabisa ambayo hii ndo tarehe ya tukio, ambayo siku tarehe tukio linalotangazwa, alafu inakuja currency, pesa. Hilo tukio linahusu pesa gani? AUD, AUD ndo Australia dollar, JPY, CHF, utaona tu hapo currency yoyote, manake hilo tukio linahusu hiyo currency. Alafu tukaja kwenye impact, tukaona kwamba kuna impact za aina tatu. Kuna high impact, kuna low impact na kuna moderate impact. Na tukaona kabisa kwamba hapa tunaangalia high impact, hizi zenye rangi nyekundu, hizi ndo tunazitolea macho kwa sababu hizi ndo taarifa ambazo zinaweza zikasababisha price ikapanda ama ikashuka, kwa kifupi ikareact kwa nguvu. Umeona, hizo ni impact. Alafu ndo tukaja kwenye tukio lenyewe, nadhani hapo ndo tuliishia jana, ambapo tukio lenyewe ndo kama hili sasa. Kama hapa manake leo saa 9 na nusu usiku wa leo saa 9 kulikuwa na tukio la kiuchumi ambalo lilikuwa linaihusu Australian dollar, manake lili tukio limetangazwa katika nchi ya Australia, na hili tukio lenyewe ni nini? Ni building approval. Ukiona mbele wamekuwekea MM mbele ya tukio kuna MM, manake hilo tukio kila mwezi linatoka. Kuna matukio yanatoka kila wiki, kuna matukio yanatoka kila mwezi, kuna matukio yanatoka kila baada ya miezi 3, kuna matukio kila baada ya miezi 6. Na hayo ni matukio yenye umuhimu mkubwa sana, ndio huwa yanakuwa yana muda mrefu mpaka kutoka kwake. Lakini matukio mengi yanakuwa ni ya monthly au weekly, kila wiki au kila mwezi. Kwa hiyo hii building approval ni kila mwezi na unaweza ukaona kwamba impact kikubwa unachotakiwa ujue ni kwamba impact yake, hilo tukio lina impact kubwa, litasababisha volatility sokoni au halitasababisha volatility sokoni. Na hapa kwa kesi ya hii AUD na hii tukio lake la building approval, tunaona kwamba litakuwa halina umuhimu kwa sababu halitasababisha movement kubwa sokoni, kwa sababu impact yake ni low impact expected, kwa maana kama soko linatarajia impact ndogo sana kutokana na hii. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo building approval. Tunakuja sasa kwenye kipengele cha pili huku. Hapa tushaelewa data hizi jinsi ya kuzisoma na kuzielewa. Tunakuja huku upande wa pili, na huu ndo upande muhimu. Huu ndo upande sasa ambao unatakiwa uangalie na ujue hesabu zake zinaendaje. Kwanza kabisa kuna detail hapa, kuna detail. Detail tuziache, nitazungumzia mwishoni ndo utazielewa baada ya kumaliza hizi huku. Lakini kuna actual, kuna forecast, kuna previously, alafu kuna graph. Graph hii tuachane nayo kabisa, kwa sababu hii ni graph tu ambayo inaonyesha jinsi utofauti wa hilo tukio kama ni la kila mwezi, mwezi uliopita na mwezi huu, ndo graph inakuonyesha utofauti. Kwa hiyo graph hii haitusaidii kimsingi, achana nayo. Umeona previously maana yake inakuonyesha ilipo hiyo hiyo iliyotoka ilikuwa ni ngapi. Hii na yenyewe haitusaidii, ni numbers tu ambazo hazina umuhimu. Tunakuja hapa kwenye hizi namba mbili, actual na forecast. Hapo sasa ndo kwenye hela yenyewe, na hapo ndo unatakiwa uwe makini, kwa sababu hapo ndo unaweza ukajua kwamba bei itaenda kushuka ya AUD au bei itaenda kupanda ya AUD kwenye actual na forecast. Sasa kuyaelewa haya matukio mawili ya actual na forecast, unatakiwa uelewe hivi. Forecast Forecast ni kama vile ni kama watabiri wa hali ya hewa wanapokuwa wanatabiri kwamba kutakuwa kuna mvua nyingi, sijui upepo na nini, ile ni forecast. Wataalamu wa mambo ya hali ya hewa ni wataalamu wanakuwa wana uzoefu na wana akili ya mambo hayo hali ya hewa, wanakaa na wana forecast, wanatabiri kwamba kutakuwa labda kuna mvua au kuna mawimbi au kitu fulani. Forecast hii ni the same same story kwenye forex. Wataalamu wa kiuchumi wanakuwa wameshakaa na wamesha tathmini na wameona kwamba huenda building approval kama hiyo building approval hiyo news kabla haijatoka, wataalamu wa kiuchumi wanakuwa wameshakusanya data zao wao wenyewe. Hawa sana nazungumzia ni wataalamu katika nchi husika na ni wataalamu sana, wanakuwa wamesha angalia mazingira yote, wanaangalia ilipotoka huko hiyo news huko ilikuwa ina perform vipi, taarifa zake nyingi, na wanakusanya data nyingi, wanajumlisha na mambo ya uchumi wa nchi husika. Wanakuja na forecast, wanasema labda uchumi unaweza kukua kwa 1%, utabiri kama ambavyo watabiri wanatabiri mvua itanyesha, na wenyewe watu wa uchumi wanasema uchumi labda itapanda, hii building approval itapanda kwa 0% au itapanda kwa 3% au itashuka kwa 1%. Hivyo wanafanya forecast. Kwa hivyo siku zote forecast utapewa, forecast unapewa, unaikuta hapo hapo popote pale platform yoyote ambayo inakupa economic calendar, forecast inakuwepo mapema kabisa. Umeona? Na hivyo forecast unatakiwa uichukulie hivyo ni kama utabiri ambao wao watu wa uchumi wameshatabiri kwamba itakuwaje. Sasa tunakuja kwenye detail nyingine ya muhimu ambayo ni actual. Actual sasa ndo ule uhalisia kwamba mtabiri jana alisema kwamba mvua itanyesha leo, sasa imefika leo, sasa tunaona, tunataka tuone ndo actual. Tunaona mvua inanyesha au mvua hainyeshi, ndo actual. Sasa huku kwenye forex tunasema kwamba hao wataalamu wa kiuchumi walikaa chini wakapiga hesabu zao wakaona kwamba I mean hiyo building labda approval, tuchukulie hiyo news, building approval itashuka labda kwa asilimia 0.5 au itapanda kwa asilimia 3.1. Wameshakaa chini na wameshatoa data kama ambavyo hapa wametoa data. Unaona kwenye building approval walishasema kwamba itashuka, forecast ilikuwa ni negative 0.1 wakati previously mwezi uliopita hii taarifa ilivyotoka ilikuwa ni 1.7. Kwa hiyo hapa maanake wataalamu wa kiuchumi wameishusha, wametabiri kutokana na sababu zao, factor tofauti, kwamba itashuka, na hiyo ndo forecast, na hapo ndo unapoanzia. Na forecast ndo namba ambayo unatakiwa uiweke kichwani, kwa sababu utakuja kuicombine na actual ili uweze kujua hii AUD inaenda kushuka thamani au inaenda kupanda thamani. Sasa twende moja kwa moja kwenye actual ili tuielewe. Actual ndo kama nilivyokuambia ni uhalisia wenyewe kwamba linapotokea, yani tukio lenyewe sasa linatangazwa. Hii forecast ilitolewa tu kama utabiri kabla tukio lenyewe halijatangazwa, kabla tarehe yake haijafika na masaa yake haijafika. Actual masaa yenyewe yamefika sasa, kwamba hicho kitengo labda kinachohusiana na mambo ya majengo labda kama hivyo building ndo kinatangaza sasa. Umeona, kinatangaza labda kinatangaza rasmi kwamba hiyo ni ngapi kwa mwezi huu, building approval ni asilimia ngapi, si unanielewa? Kwa hiyo wakishatangaza ndo wanaleta actual na ndo unaweza ukaona, na hapo kwenye actual ni yani haihusiani kabisa na forecast. Kwenye actual hao wanaokuja kuleta actual ni wanakuwa ni wasemaji wenyewe wa serikali. Ni kama vile tuchukulia hapa Tanzania kwamba mtu akasema watu wa kiuchumi wakakaa, kina Lipumba sio kina nani, wataalamu wa kiuchumi wakasema labda uchumi wa Tanzania umekuwa kwa 5%, si ndio? Wakisema umekuwa kwa 5% kutokana na utafiti wao wenyewe, tutawachukulia kama hawa ni independent organization ambayo imeamua kufanya utafiti, lakini mwenye majibu na uhalisia wenyewe ni serikali kupitia kitengo chake au wizara yake husika inayohusiana na mambo ya uchumi. Akija waziri wa mambo ya uchumi na fedha akatuambia kwamba uchumi sasa umeshuka kwa 5% jamani, hiyo ndo inakuwa actual. Huyo ndo mtaalamu mwenyewe ndo ametupa data kutoka ndani ya government, na actual always inatoka kwenye sehemu husika ambao mara nyingi obvious inakuwa ni kwenye government, kwa sababu hizi taarifa nyingi za kiuchumi zinatolewa na vitengo tofauti tofauti ndani ya government ya nchi yoyote ile ambayo inahusika au inahusiana na hiyo taarifa. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona hapa actual ilipokuja imekuja actual kubwa kuliko forecast. Actual imekuwa ni kubwa kuliko forecast. Kwa hiyo hapa sasa tunaanza kucheza baada ya kuwa ushaelewa huku kwingine kwenye currency impact na nini, tunakuja kustick hapo kwenye actual na forecast. Hapo ndo namna jinsi unavyojua kwamba AUD itashuka thamani au AUD itapanda thamani kwenye actual na forecast. Kwanza unaanza kufikiria kwamba forecast ni ngapi? Forecast wamesema ni 0 point, I mean negative 0.1 asilimia.
Percentage negative 0.1. Hiyo ndo forecast, ndo utabiri ambao hawa wataalamu wameuleta mezani, itakuwa hivyo. Sasa kwenye forecast hapo kunakuwa kuna vitu viwili, either inaweza ikaja zaidi ya walio forecast, inaweza ikaja namba au asilimia kubwa zaidi ya ambao wameforecast, na inaweza ikaja asilimia ndogo tofauti na ambao wameforecast. Ni kama vile hao watabiri, tunarudi kwenye mfano wetu ule ule watabiri wa hali ya hewa, wanaweza wakatabiri mvua itanyesha, lakini itakapofika wakati sasa ule wenyewe wa mvua, kuna vitu viwili vinaweza vikatokea ambavyo probably inaweza mvua ikanyesha au inaweza mvua isinyeshe. Hivyo ni vitu vile ambavyo vinaweza vikatokea, mvua kunyesha au kutokunyesha. Na huku kwenye kwa sababu tunadili na namba kwenye forecast wametoa namba negative 0.1, manake kuna uwezekano itakapotolewa sasa data yenyewe ikawa ni kubwa zaidi ya negative 0.1 au itakapotolewa hiyo data ikawa ni ndogo chini ya negative 0.1. Hayo ni matokeo mawili ambayo lazima yatatokea. Hapo sasa ndo tunapokuja kuangalia actual, kama ambavyo tunaelewa kwamba actual ni uhalisia wenyewe ambao unatangazwa na sekta ama kitengo chenyewe ambacho kinaruhusiwa kutangaza. Na kuna vitengo vingi tu, kwa mfano kama mambo ya ajira, taarifa zile za employment na unemployment waga zinatangazwa na kitengo cha kazi, kitengo cha ajira cha nchi yoyote ile, iwe ni Marekani, Uingereza, itategemea ni nchi gani wanatangaza hivyo. Unaona, mambo sijui ya inflation, deflation yanatolewa na vitengo vinavyohusiana na mambo ya uchumi. Kuna mambo ya kushusha riba, kupandisha riba inatolewa na benki kuu ya nchi yoyote ile. Kwa hizi data nyingi zinatolewa na government kabisa. Nazungumzia actual inatolewa na government kabisa. Na hiyo ndo mwisho wa siku ndo inayokuja sasa kukamilisha hayo mawazo yetu kwamba hii AUD itaenda kushuka au itaenda kupanda. Hata kwa kutumia mfano huo wa AUD, tunaanza sasa kuisoma hapa, tunaanza kuisoma, tunataka kujua kwamba AUD itapanda au itashuka thamani. Haya, unachoangalia wewe unaangalia actual haijatoka huku chini, masaa bado hayajafika, hizi taarifa zingine zinazofuata. Actual haijatoka, lakini unaweza kuona forecast ipo, forecast ipo. Unaona kwa mfano kama hapa GBP saa 6:30 itatoka taarifa inayohusu GBP na itakuwa ina umuhimu wa kiasi chake, umeona medium impact. Kwa hivyo itasababisha price inaweza ika move kwa kiasi cha kawaida. Umeona? Haya, hii taarifa ni ipi? Ni construction PMI. Construction PMI. Hii taarifa unaweza ukaja hapa ukiangalia forecast unaona ni 49.5. Kwa wataalamu washajua kwamba washakaa na washapiga hesabu zao wameona ni 49 forecast. Sasa actual ni ipi? Ndio bado haijaja hapo actual. Na actual ikija inaweza ikawa ni kuanzia 49.6, maana yake inaweza ikaja kubwa, au kuanzia 48 kushuka chini inaweza ikaja ndogo. Umeona? Yaani hapo inaweza ikaja kubwa au ikaja ndogo. Sasa usiwaze sana kuhusu vipi ikija hivyo, kwa sababu kuna scenario inatokea inakuja hivyo hivyo kama 49.5 na inakuja actual hapo inakuwa na yenyewe ni 49.5 hivyo hivyo. Katika mazingira hayo manake nothing changed. Tunaangalia volatility itasababishwa na either actual iwe kubwa kuliko forecast ama actual iwe ndogo kuliko forecast. Hapo ndo tutapata volatility kwenye soko kule. Lakini actual ikiwa ni the same na forecast, hatuwezi kupata reaction kubwa au soko haliwezi kumove kwa kiasi kikubwa sokoni kule. That's why tunadili na greater than au below than forecast. Sasa tukisoma hii, tuanze hii AUD ambayo ishatoka, alafu tutakuja kusoma hizi na mfano ambao imetoka ikiwa ni juu. AUD forecast ilikuwa ni negative 0.1, actual ilikuja kutoka imekuja ni 6.3. Actual ni kubwa, yani hapa imekuja kubwa kuliko forecast, actual kubwa kuliko forecast. Na mara zote actual ikiwa ni kubwa kuliko forecast, mara nyingi manake inaashiria currency hiyo ambayo ndio yenye taarifa yake hapo inaenda kupanda thamani. Actual ikiwa kubwa kuliko forecast, currency hiyo ambayo yenye taarifa kwa hapo, manake AUD, Australian dollar inaenda kupanda thamani. Na tutaenda kuprove, tutaenda kuangalia chart hapo Australian dollar hiyo leo saa 9 usiku ilikuwaje. Lazima tutaona, sema kwa sababu news yenyewe haina umuhimu, lakini ingekuwa ni nyekundu tungeenda sasa hivi kuiangalia, tungeenda kuona volatility ya hatari. Lakini kwa sababu hii itatoka saa ngapi? Saa 7, saa 8. Yes, kuna news nyingi leo ambazo zina umuhimu. Nadhani kama tutaendelea kuwa live tutapata muda wa kuzistudy na kuziangalia kwa ukaribu zaidi. Umeona, lakini actual ikiwa kubwa kuliko forecast maana yake ni nzuri. Tunasema hivi lugha rahisi, actual ikiwa kubwa kuliko forecast ni nzuri kwa currency. Currency gani? Ni currency hiyo ambayo yenye taarifa yake, ambayo ni Australian dollar, ambayo taarifa yake ni building approval, na actual imekuja ni 6.3 asilimia, wakati forecast ilikuwa ni negative 0.1 asilimia. Kwa hivyo actual ikiwa kubwa kuliko forecast huwa tunasema ni nzuri kwa currency, ni nzuri kwa Australian kwa sababu Actual ni kubwa. Na ukitaka kuja sasa deep kuthibitisha, kwa sababu hizi taarifa zipo nyingi na nyingine zinatofautiana. Umeona? Ukitaka tu kujithibitishia hivyo ndio unakuja sasa kwenye hichi kipengele ambacho tulikiruka muda ule, ningekwambia tukiache tutarudia hapo, hichi kipengele cha detail. Unabonyeza detail. Kwenye detail hapo wanakupa sasa wenyewe wanakuandikia kila kitu kwamba ni nini kinachotakiwa kufanyika na hiyo taarifa ina kawaida gani ikitoka ina kawaida gani, inaleta matokeo gani kwenye soko. Yani click hapo. Yes, ngoja tusubiri ikiwa bado inaendelea kufunguka hapo. Lakini kimsingi actual ikiwa kubwa maana yake ni nzuri kwa currency, Audi inaenda kupanda thamani. Na kinyume chake ni ukweli. Kinyume chake maana yake nini? Kinyume chake maana yake actual sasa ikiwa ndogo kuliko forecast. Maana yake hapa actual ndogo ni ngapi? Maana yake tungepata hapo kuanzia negative 0.2, negative 0.3 hapa kwenye actual sasa, ambayo ingekuja actual ingekuwa negative 0.2 kwa negative 0.1. Maana yake kutokea hapo, maana yake hapo hiyo ingekuwa ni taarifa mbaya kwa currency. Taarifa mbaya kwa currency. Currency gani? Australian dollar. Manake hiyo ingekuwa ni mbaya kwa Australian dollar. Manake Australian dollar ingeenda kushuka thamani. Sio kama hapo umenipata vizuri hapo kwenye haya maelezo kwanza kabla hatujafika mbali.
Hapo hapo hivi nakuelewa sana. Eh, hapo nakuelewa.
Kwa hiyo manake hii taarifa unaangalia actual ni kubwa kuliko forecast ni taarifa nzuri kwa Australian dollar. Actual ni imekuja ndogo kuliko forecast ni taarifa mbaya kwa Australian dollar. Na tuje tuangalie sasa mfano wa pili ambao pia unaihusu Australian dollar. Umeona? Ili tuelewe vizuri kwa sababu taarifa imetoka vibaya. Hapa unaanza kama kawaida, tarehe, masaa, Australian dollar, hela inahusu Australian dollar. Hii taarifa ni taarifa gani? Ni taarifa ya goods trade balance, goods trade balance, trade balance. Hizi ni taarifa ambazo namna jinsi nchi inavyofanya biashara na nchi nyingine, kwa sababu forex inaendeshwa na vitu vingi, na ndio maana forex inakuwa complicated kwa sababu inaendeshwa na mambo mengi. Na kitu kingine kikubwa sana ambacho kinaiendesha forex, ukiacha manipulation, ukiacha au mabenki, ukiacha nini, ni biashara. Biashara. Umeona? Kwa mfano hata sisi Tanzania tunaiendesha forex kupitia masoko yetu makubwa sana, kwa mfano kama soko la dhahabu. Umeona? Ndio maana juzi juzi hapa hela ya Tanzania ilipanda thamani kidogo, ilipata nguvu, lakini sasa hivi imesha drop tena. Lakini juzi dola ilifika hadi 2000 mia ngapi? 2400 fulani hivi, ikawa ina approach 2300. Umeona? Juzi juzi hapo. Lakini hiyo inatokana na nini? Inatokana na uuzaji wa gold. Tukiuza gold kwa wingi, tukitoa nje ya nchi, manake thamani ya currency yetu tunaipa nguvu, inapanda. Umeona? Lakini pia hata hizi korosho waga sasa penyewe huwa zinaleta impact kwenye hela yetu ya Kitanzania, kwa sababu tunakuwa tunauza, tunapata hela za kigeni nyingi, kwa sababu korosho tunauza nchi za nje. Wale wananunua kwa kutumia dola, kwa wanatupa dola nyingi, kwa tunakuwa tuna dola nyingi, na hivyo inapelekea pesa TZS, pesa ya Tanzania inapata nguvu. Umeona? Kwa hiyo hiyo inaitwa trade balance. Sasa kwa nchi za wenzetu kama ukisikia UK anafanya biashara na Marekani, ndio maana ukiona wanatishiana, Marekani anamtishia UK nitakuwekea tariff, wanakuwa wanaogopa yani, wanaogopa. Unakuta hata prime minister wa UK anaweza akasafiri akaenda mpaka Marekani kwenda kuongea na rais wa Marekani, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaua biashara na ambacho hakifai katika national business, biashara makubwa yale ambayo yanaingiza returns kubwa. Unakuta labda Japani anapeleka magari, anauza magari labda Toyota hayo. Toyota ni kampuni ya Kijapani ambayo imetawala Marekani. Umeona sasa hizo international business za style hiyo ndo ninazozungumzia. Hizo na zenyewe zinapelekea movement kwenye masoko ya forex. Na hiyo ipo, ndio maana hiyo inaitwa trade balance. Sasa kuna hii taarifa hapa ya trade balance ambayo haina umuhimu mkubwa, lakini hii ni trade goods. Cost yake ilikuwa ni bilioni 5.85, forecast B 5.8, lakini unaona iliyokuja, na hivyo hii ni taarifa mbaya kwa Australian dollar. Maana yake unachotakiwa kutafsiri kichwani kwamba Australian dollar itaenda kushuka thamani. Ndio maana actual ikiwa kubwa zaidi ya forecast ni nzuri kwa Audi, actual ikiwa ndogo zaidi ya forecast ni mbaya kwa Audi. Umeona? Haya, huu mfano sasa hivi hapa ambao unaendelea sasa hivi. Unaona GBP saa 6:30 imekaribia, bado dakika 3. GBP unaona ni taarifa inahusiana na construction PMI. Bado dakika 7 hapa wamekuwekea kabisa deadline. Baada ya dakika 7 inaenda live taarifa. Umeona eh? Zimebaki tu dakika 7 hapo iende live. Sasa hiyo taarifa unaona ina movement zake, tuna expect kwamba hii taarifa ikitoka italeta movement za kawaida sokoni. Umeona hii rangi kwenye impact imewekewa rangi ya njano iliyokoa kidogo. Maana yake italeta impact sokoni. Haiwezi kuwa kama hii low impact, no, hii ni moderate, lazima itashake kidogo soko. So hizo hapo dakika 7 zimebaki, lakini tayari forecast ipo. Forecast ni ngapi? Forecast ni 49.5. Umeona kwenye hii taarifa ambayo itatoka saa 6:30 inayohusu GBP. Na hii taarifa inahusu pound, pesa ya Uingereza. Kwa hiyo kwenye zile pair labda za sita hii. Umeona? Kwa hiyo tusubiri hapo, tunaweza tukaona kitakachoendelea kule kwenye soko. Tutaenda kuangalia kwenye chati kinachotokea. Na hizi news huwa zinaonekana hata kwenye trading view zinakuwepo, zinaonekana kwa chini kule, utaona kuna viduara, utaona kilamani labda cha Marekani, ujue kuna taarifa inayohusu Marekani.
Actual na forecast, hawa ndo ambao wanaliendesha soko na hawa ndo ambao wanatakiwa waelewe. Sasa kuna kesi nyingine tofauti, ndio maana kuna hizo taarifa, lakini kuna sometimes kuna vikao vya Federal Reserve na vyenyewe vinawekwagwa huko vikao, unakuta benki kuu ya Marekani labda wanatoa taarifa yao kwa jamii, wanaongea, umeona. Kwa hizo zinakuwaga hazina, sio actual ikiwa kubwa kuliko forecast, hizo zinakuwaga hazina, na tutaona mifano yake, tutakutana nazo bwana. Hizo zinakuwaga direct, anasikilizwa huyo kama huyo ni governor wa benki kuu ya Marekani, Federal Reserve, anaitwa Jim Powell, msikiliza anachokiongea, na wakati anapokuwa anaongea huko soko linakuwa linaitika, price inapanda au inashuka tena kwa nguvu hasa, unaona, kwa kupitia actual na forecast. Lakini sasa always nataka ni kusisitize kitu kimoja hapo, always huwa chati kule huwa inawahi. Yani always hauwezi ukaja ukaangalia kwa mfano hapa dakika 7 zimebaki, itakapofika tu dakika haraka kwamba labda kwa mfano kama hapa hii ya GBP forecast ni 49, maana yake inatarajia kwamba actual ikija 40, ikija 50 actual, maana yake GBP inaenda kupanda thamani, lakini actual ikija kuanzia 48 kushuka chini huko, maana yake GBP itaenda kushuka thamani. Unaona? Kwa hiyo kwa namna hiyo maana yake ninachokifanya ni nini? 49 hii hapa eh. Kwa namna hiyo maanake ninachokifanya na kuwa tayari nimejiandaa aidha kuiuza GBP au kuinunua GBP kwenye pair zake. Sasa GBP ipo kwenye pair labda GBP USD, GBP JPY, Euro GBP, yani pair zake hivyo, namna jinsi ulivyoona huku kitu kilichotokea. Lakini always kitu ambacho nakuremind na lazima ukubaliane nacho ni kwamba always utachelewa. Yani hapo lazima utachelewa, piga huwa garagaza, hauwezi kuliwahi soko kule. Kwa mfano kama hii hapa ikitoka, yani unakuta hapa imebaki dakika 1, imebaki dakika 0, kitendo tu imewekwa hapo pap, umeshaona kwamba ni ndogo na ukasema kwamba naenda kuiuza GBP. Kitendo cha wewe kutoka hapa kuja kwenye chati, kufungua tu chati, tayari unakuta kule kwenye chati kama kushuka bei ishashuka. Sio, unanielewa vizuri? Maana yake hauwezi kuwahi, hauwezi kuwahi kwa kutumia hizi chati, hauwezi kuwahi kwa sababu hawa wenyewe wanao trade ni wanajua kila kitu, au mabenki na makampuni makubwa wanakuwa wanajua kila kitu ambacho wanafanya. Kwa hiyo always huku hauwezi kuwahi, na ndio maana kwenye kuzitrade news kuna style tatu za kuzitrade news. Kuna watu ambao wanaingia pale pale wakati nasubiri soko kwanza news itoke, alafu soko litembee kidogo, alafu ndo wataingia, wanaingia katikati. Alafu kuna watu wengine waga wanasubiri soko lipoe, news ile ipotee kabisa, labda baada ya lisali moja news isha, ile tunasema kwamba lile wingu la news limeshaondoka sokoni, ndio mtu anakoza zimetoka. Kwa mfano kama hapo imetoka ukaona kwamba imetoka ndogo, GBP itaenda kushuka thamani. Traders wengi wanakimbilia kwenda kuishusha sasa hivi thamani, wanakimbilia, na hapo ndo manipulation ndo inapofanyika. Umeona? Hapo ndo unapokuta watu wengi wanakimbia, wanaenda wanaseli, wanaseli, alafu unashangaa bei inapanda kidogo, kwa sababu bado kuna mtu sokoni ambaye ana mtaji mkubwa kuliko retail trader, ambaye huyo atatumia hiyo advantage, atatumia hiyo opportunity. Na ndio maana hiyo approach ya kwanza nayokuambia ya kukimbilia soko wakati news ikiwa ina run, waga mimi mwenyewe siitumii, kwa sababu ni approach ambayo sio sahihi. Kuna mazingira yake, labda ukiwa na uhakika sana na kitu fulani, una uhakika nacho ndio unaweza ukatrade. Na mimi waga nikiwa na uhakika na kitu na trade kabla news haijatoka, news inanikuta tayari nipo kwenye ile trade. Unaona, lakini kitendo news umeiona hii hapa, afu bei kule ina react, afu umekimbia umeenda eti umesell, hiyo wapo watu wanafanya, lakini huwa ni ngumu sana na inahitaji uzoefu ili uweze kucheza nayo. Na ndio maana mimi mara nyingi huwa na recommend watu kwamba style nzuri ya kutrade news ni unajua kuzisoma kama namna hii, lakini usikimbilie soko linapokuwa lina react, usilikimbilie kwa sababu kama bei kama news, kuna news hapa nitakuelekeza, kuna news ambazo kama hizo zinazotoka mwezi hadi mwezi zina impact mwezi mzima. Yani ikitoka news leo sio kwamba eti bei inashuka tu leo afu basi kesho eti inapanda. No, unakuta news hiyo ina impact. Kama kuna news kama hizo employment zina nguvu, ikitolewa hiyo ina nguvu, unashangaa hata miezi 2 yani bei inaendelea tu kushuka tu au inaendelea tu kupanda, itategemea na hiyo employment ilikujaje. Kuna news kama NFT, unaona hizo news ambazo zinaonyesha idadi ya watu walioajiriwa na idadi ya watu ambao hawajaajiriwa. Kuna news kama CPI, Consumer Price Index, umeona hizo zina nguvu na zinakuwa zina nguvu. Kwa nini ufanye haraka ya kukimbia kwenda kufanyiwa manipulation? Kwa sababu volume kubwa inaleta manipulation kubwa kwenye soko, na hizi news zipo kwa ajili ya kuleta volume kubwa sokoni, kuwachanganya trader waone da, nachelewa. Ndio hiyo tunaitaga fear, unaogopa kwamba ah, nachelewa hii. Yani unaona ba gold ipo 2000 imeenda 3000, wewe unasema kwamba nachelewa, yani unataka kuingia kwenye ile trade kubuy kwa sababu unaona unachelewa. Hiyo ni mbaya sana kwenye forex trading. Hakunaga kuwahi wala hakunaga kuchelewa kwenye trade, kwa sababu soko always tunasema lipo siku 5 za wiki nzima, soko lipo na lipo kwa ajili yako na lina muda wote lipo. Kwa hiyo hakuna kuchelewa wala hakuna kuwahi kwenye trading. Ukikosa leo opportunity, ukiona umeshachelewa, basi relax, kuna baadaye, kuna kesho, kuna kesho, na itaendelea hivyo, haitoisha.